Waliohusika na matukio ya ujambazi, mauaji na kujeruhi kwa kutumia silaha zilizotengenezwa kienyeji. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema miongoni mwa watuhumiwa hawa wapo waliohusika na mauaji ya aliyekuwa afisa tarafa ya Lupilo wilayani Ulanga, Beno Polisi.
Katika mahojiano ambayo tumewafanya, watuhumiwa hao wamekiri kuhusika na matukio hayo ya ujambazi. Katika kukiri huko wameweza kutueleza kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2017 majira ya saa 3 kamili za usiku huko eneo la Lupilo, tarafa ya Lupilo, wilaya ya Ulanga, katika mkoa wetu wa Morogoro, Beno Polisi miaka 50 ambaye ni afisa tarafa. Huyu afisa tarafa aliuawa na watuhumiwa hao akiwa nyumbani kwake kwa kukatwa na mapanga. Chanzo cha mauaji hayo ni baada ya marehemu ambaye ni afisa tarafa alikuwa akizuia wafugaji kupeleka mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi, hasa hifadhi ya Ramsar.
Aidha, kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi baada ya hivi karibuni kuibuka mauaji yanayosababishwa na wivu wa mapenzi.
Subira Pasco Komba, huyu ana miaka 31, mkulima mkazi wa kijiji cha Matogoro A, alikutwa akiwa ameuawa nyumbani kwake anapoishi kwa kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake ndani ya nyumba anayoishi. Mwili wa marehemu umekutwa na majeraha ya kupigwa maeneo ya kichwani na kutoka damu puani, mdomoni na macho akiwa yamevimba. Sasa kufuatia tukio hilo, amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Joseph Ajit, jina maarufu Ajuaye. Katika tukio lingine ni tarehe 2 mwezi wa kwanza, ilikuwa saa 6 usiku huko katika kijiji cha Idete B kilichopo kata ya Idete, tarafa ya Ifakara, mwanamke aitwaye Katalina Daniel Mangomile, huyu ana miaka 30, mkazi wa kijiji cha Idete B, alichomwa na kitu chenye ncha kali eneo la kifuani. Kama nilivyosema, chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunatoa wito kwa wakina baba, wakina mama wote kuacha wivu uliopitiliza.
Ni Maoni Kaliampawe, TBC, Morogoro.